Safari yangu ya mapenzi njiani umeniteka, purukusha nini siwezi kwako na deka. Oh, sweet we sonara na penzi lako limeshang'ara, moyo siutwe kafara. Kama mimi taka na we fagio nisafishe mining'ae, hata nikipita mtaani mashoga zako wapagawe. Kwangu wewe ndo jiki melisafisha doa, awambea wanafiki penzi letu la waboa. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea wangu wewe. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea wangu wewe. Kwa penzi lako umeniroga mama shapagawa, kwa mahaba yako umenioverdose mwenzio nishachachawa.
Hivi
Wasikudanganye
Tana amekuwaje? Mbona amebadilika sana? Najaribu kufikiria lakini hata sielewi. Ila tu nampenda.
kautamu kamekolea kamekolea. Oh, sweet we sonara na penzi lako limeshang'ara, moyo siutwe kafara. Kama mimi taka na we fagio nisafishe mining'ae, hata nikipita mtaani mashoga zako wapagawe. Kwangu wewe ndo jiki melisafisha doa, awambea wanafiki penzi letu la waboa. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea wangu wewe. Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea wangu wewe.
Na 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 na.
Darky.
Sinyorita mwenye macho ya kulegea, kasura kama mtoto eh, eh. Sinyorita mwenye shepo la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo wa moyo ah. Na upendo ushanawiri oyoyo Kukimbizana tulianza na msingi, sekondari tumefika lenta, na vichekesho vya pimbi ni hatari ukichekacheka. Nikutambulishe kwa rafiki, nikutambulishe kwa wazee, nikutambulishe kwa mawifi, nikutambulishe wakujue. Waunie masela shemeji yenu huyo, wanangu we majita shemeji yenu huyo. Pambe. I'm falling love, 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 I'm falling love. Hey, hey, oh, hey. Haliponi jino bovu, ondolewa tatu chini ya kitovu, najisomea nishatakata na kovu, merepewa yani kwangu barida. Dhumuni dhumuni la moyo kukutambulisha, si uhuni, naweka wazi na pete na kuvisha, wote shangwe kutupambe, nasema shangwe kwetu pambe. My ex ye na left ye, mpenzi wangu yo, madada ye, masista ye, wifi yenu yo, pambe. I'm falling love, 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 I'm falling love.
Eh, baby, mambo.
Poa.
Uko?
Niko nyumbani.
Okay. Ah, unaweza ukaja nyumbani leo?
Sidhani kama nitaweza kuja.
Please bana.
Nije kufanya nini?
Nimekumisi eti.
Mau, nina ratiba nyingi sana leo. Nije kwako kufanya nini?
Bana, njoo bana.
Mbona ushauri kulalamika? Nimekwambia na ratiba nyingi siwezi kuja.
Imekuwa hayo tena.
Kuja kulala kwako ndo siwezi Mau. Jaribu kunielewa basi hata dakika 5. Mimi siwezi kuja kulala kwako. Na mambo yangu kibao nataka nifanye siku ya leo.
Pia nitakuandalia kitu kizuri sana.
Okay. Naweza nikaja, lakini sitolala.
Mimi nataka ulale.
Nakwambiaje, ninakuja lakini siwezi kulala kwako.
Bana, njoo bana.
Unataka nije ama nisije kabisa?
Okay, basi sawa, hamna shida. Wewe njoo tu, lakini pia hutolala, utaondoka.
Sawa, nitakujulisha.
Usiache basi kuja wewe. Nimekumisi eti sana. Okay, I love you. Take care, baby.
Huyu Mau ana shida gani? Kwa ana matatizo gani? Achoki hata umjibu vibaya kiasi gani, achokagi jamani.
Pindi wanaanza mahusiano Mao na Tana, yalikuwa mahusiano fulani hivi ambayo yalikuwa very amazing. Yani mtu yote yani ambaye anaweza kaona mahali fulani hivi anatamani yeye anawish kuwa na mpenzi. Ushanielewa? Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda kuna malalamiko ambayo nayapata. Yaani Mao anaweza akaja kalalamikia, bwana kuna moja mbili tatu, Tana simuelewi, yani imekuwa kuna mikwaruzo ya hapa na pale. Sasa mimi huwa sipendi kuchimba mahusiano ya watu. Na hicho kitu ambacho sitaki kufanya kwa maisha yangu, kwa sababu naweza nikawashauri watu labda fanya moja mbili tatu, baadaye wakanigeuka. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kuna shida kwenye mahusiano yao. Yaani mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
By the way, quarrels zipo kwenye mahusiano. Kwa sababu mpaka tena mimi amekuja kunilalamikia kuhusu Mau. Kwamba hamuelewi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yaani mambo mengi. Wewe ni rafiki wa Mau, mimi ni rafiki wa Tana. Mpaka nimeamua kukutafuta. Yani I need to know nini kinaendelea kati yao. Kwa sababu Tana analalamika kwa sababu ya Mau. Wewe na unaniambia Mau analalamika kwa sababu ya Tana. Yaani mpaka sasa hivi mimi sielewi. So me and you hatujui tatizo liko kwa nani mpaka sasa hivi.
Yeah.
So mpaka nimekuita hapa ni kwamba sielewi.
Labda mimi nikwambie jambo moja. Mahusiano na vitu vingi. Mpaka sasa hivi sijui tufanye kitu gani. Ila cha kufanya, kwa sababu hawajakaa na sisi wote wakiwa wawili, kila mmoja aelezee shida yake, watuficha ficha yani. Kama ile nyimbo ya Harmonize, namficha kwa pani. Sasa hawa wanataka kusema mambo yao. Sasa mtu akishakuwa msiri huwezi, yani asipokufungukia huwezi mshauri, unashindwa uanzie wapi. Mwisho wa siku unaweza kujikuta unaharibu zaidi. Kwa hiyo mimi nahisi mahusiano yako sawa, kuna kitu ambacho kinaendelea. Ila ndo mahusiano jinsi yalivyo. Na ndio maana mimi mpaka sasa hivi sina mpenzi.
Love cycle.
That is it.
Acha nikuletee maji.
Juisi bana.
Kuna kiwanda hapo.
Sasa si mama mjini aje.
Safari yangu ya mapenzi njiani umeniteka, purukusha nini siwezi kwako na deka. Oh, sweet weso nara na penzi lako limeshang'ara, moyo siotwe kafara. Kama mimi taka na we fagio.
Dogo.
Kaka Derek, shikamoo.
Vipi? Marhaba.
Kaka, wiki nzima sijakuona. Ulikuwa wapi kakangu?
Ah, hem njoo mara moja.
Kaka. Kaka. Ulikuwa wapi kakangu? Wiki nzima kaka haupo nyumbani, mtaani haupo kaka, ulikuwa wapi?
Hivi David,
Naam.
kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Wewe ndo mkubwa.
Pia kati ya mimi na wewe nani anatakiwa kumfuatilia mwenzake?
Wewe ndo unatakiwa nifuatilie mimi.
Sasa kwa nini unaanza kuniuliza nilikuwa wapi, wiki imekata?
Lazima nikuulize kaka, kwa sababu ukizingatia mimi umenitoa kijijini ili kuja kusimamia duka. Lakini kaka wewe ndo umeniacha, umeondoka, mimi sijui ulipo, hujanipigia simu, umeondoka bila taarifa. Mimi nitafikiriaje? Mawazo yangu mimi kaka, nilijua umetekwa huko, umefanya vitu vibaya. Kaka, taarifa kwanza ni muhimu. Kwa nini hujanitaarifu mdogo wako?
Sikiliza David. Unajua kama ulivyosema David, nimekutoa kijijini. Lengo la kutoa kijijini kuja mjini ni ili usimamie ile duka hapo. Unaona?
Ndio.
Duka unaliona jinsi lilivyo. Lengo ni kupambana, maisha yaende vizuri, upambane, lakini sio uanze kuniuliza nilikuwa wapi, nifanye nini. Mimi nikipotea napotea kwa sababu ya wewe. Napotea pia kwa sababu ya mimi, napotea kwa sababu ya familia yetu kijijini kule.
Ni sawa kaka, napambania duka na wewe pia unanipambania mimi. Lakini sio kwamba kupambana ndo chanzo cha wewe kukaa nje wiki nzima, kuondoka hata bila kunitaarifu. Simu kaka unayo, simu ninayo, namba zangu unazo. Kwani hujanipigia simu kaka? Au sina maana hapo kaka?
Hapo nimekuelewa. Ah. Yakio.
Subiri kaka, subiri. Kaka, chukua poza koo kidogo.
David,
Vipi? Na
hichi ndio unachokifanya hichi.
kwa nini?
Ukisikia kiu kidogo dukani unachukua maji, unachukua soda, unachukua nini, unakunywa tu.
Ah, hapana kaka, wewe kama nilivyosema wewe ndio mwenye duka, ndio umesema una kiu. Kwani ningekuacha kaka?
Ah.
Poza koo kidogo.
Unalipia wewe?
Nitalipa hiyo, haina shida. Nitalipa.
Haya.
Sasa kaka, kabla wewe kuondoka, uliniambia kuna kazi unafuatilia ambayo itakuwa na mafanikio. Vipi, umefanikiwa?
David, ni kazi ni mfeli.
Pole kaka, hilo halina shida, lakini kikubwa tumuombe Mungu kwa sababu kufeli ndio mwanzo wa kufaulu. Kwa hiyo tumuombe Mungu aendelee kukupambania wewe, uendelee kufaulu, yaani upate kazi nzuri zaidi ya ile ambayo itakupa mafanikio kaka. Kwa hiyo usikate tamaa katika hilo.
Sawa. Siwezi kukata tamaa.
Vipi? Kuna tatizo? Mbona umepoa kaka dakika moja?
Amna, usijali.
Sasa kaka, mimi naona utakuwa umechoka. Kwa hiyo nyumbani nataka uende, kwa sababu sitaenda nyumbani hivi. Naomba nikutume kwa sababu kule kuna nguo zangu nilianika. Sasa naomba ukanitolee kwa sababu ya hali ya hewa hisi kama unavyoona. Na pia ukawahi kupumzika, mimi nitawahi kuja ili nifanye mambo ya chakula na mambo mengine. Sawa kaka?
Sasa David, nilikuja kwa ajili ya kusalimia tu, lakini sikuja kwa ajili ya kulala leo. Kama nilivyokuambia awali, napambana kwa ajili ya maisha yetu. Na sasa hivi natakiwa kuondoka. Umeona?
Kaka unamaanisha nini? Yaani wiki nzima nyumbani haupo kaka. Afu leo unakuja unaniambia unakuja kunisalimia uondoke. Mimi sijui unapolala kaka, unarudi wiki nzima haupo nyumbani.
Mdogo wangu nakupromise, kesho narudi. Na kesho nitalala nyumbani. Usijali, sawa? Ngoja niwahi kwanza.
Kaka.
Usijali.
Da. Sawa.
Ah, see. Bro, vipi ase?
Samahani bro.
Ona sasa ushachana tayari bro. Vipi, angalia basi hata mbele.
Samahani.
Sasa maana inasaidia nini sasa? Ona ushaharibu.
Kaka, bahati mbaya.
Au nikuachie?
Sina maana hiyo lakini
Unazingua, angalia mbele babu. Ah. Vipi babu, angalia mbele babu.
brother, samahani.
Ah, unafeli bana.
Safari yangu ya mapenzi njiani umeniteka, purukusha nini siwezi kwako na deka. Oh, sweet weso na
Mau. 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 You are not serious. Nagonga. Saa zenyewe umezizima. Kwa shida gani?
Sasa baby, kwa nini unalalamikia sasa? Wakati mimi tangu mchana nakuita. Nimekupigia simu yangu muda mrefu sana. Sasa hivi ni saa 3 mpaka nimesinzia.
Lakini nilikwambia kwamba nina mambo mengi sana. So, samahani kwa kuchelewa. Lakini si ni bora nimefika.
Sawa, tuachane nayo. Vipi?
Niko poa.
Mzima?
Niko poa.
Uko poa? Unapendeza.
Nadhani kilichonileta hapa kwako ni kujua ulichoniitia.
Okay, sawa.
Nimekansel mambo yangu mengi kwa sababu ya kuja kwako. So, nataka kujua ni kitu gani ulichoniitia.
Usitoe basi mkono, usitoe basi mkono. Mudi yangu ya kuongea inaendana na kushika mkono.
Okay.
Yeah. Kwanza kabisa acha haraka. Alafu mi sidhani kama umekuja usiku huo pia utahitaji labda kuondoka.
Hey, Mau, nilishakwambia siwezi kulala hapa kwako.
Okay, basi, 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 basi.
Nilikwambia nina mambo mengi ya kufanya.
Basi baby, basi baby. Ah.
So, nimeheshimu tu kuja kwako.
Si basi jamani. Sawa basi, okay, sawa. Baby, kuna kitu kizuri sana kwa ajili yako. Ni kama surprise. So, natamani nikuoneshe au nikupe. Nimekaa hapa muda wote na kusubiri wewe. Ni special kwa ajili yako. So, Natamani nikupe baby. Uko tayari?
So, hicho ndio ulichoniitia?
Yeah.
Ni sawa, lakini nahitaji kuondoka.
Okay. Basi. Twende basi chumbani. Sawa.
Na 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 na.
Twende basi. Tayari.
Niko tayari, si ungepumzika kwanza.
Sinyorita mwenye macho ya kulegea, kasura kama mtoto eh, eh. Sinyorita mwenye shepo la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo wa moyo ah. Na upendo ushanawiri, oyoyo oyoyo ah. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you. I need you. I love you. I need you. Tumevuka mabonde, milima, tumetoka mbali. Acha nile asali kwa mzinga, mimi nijivinjari. Mwanzo wanafiki machoko walitaka kuvunja upendo, sasa ning'ang'anie nikung'ang'anie, ah, nishikilie nikushikilie. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you. I need you. I love you. I need you. Oh, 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 oh. Oh, na, na, eh, eh. Ajani bichi tambarare, hali ya hewa nzuri sana, kibustani tukalale, ndotoni kukimbizana. Tulianza na msingi, sekondari tumefika lenta, na vichekesho vya pimbi ni hatari ukichekacheka. Nikutambulishe kwa rafiki, nikutambulishe kwa wazee, nikutambulishe kwa mawifi, nikutambulishe wakujue. Waunie maselae, shemeji yenu huyo, wanangu we majita shemeji yenu huyo. Pambe. I'm falling love, I'm falling love,
Tana. Tana. Unajua mimi nimechoka tayari. Yaani nimechoka. Nakuita mara mbili. Kweli nakuita mara mbili na uko na simu uko busy. Eh? Unatukana, si ndio?
Hey, Mau. Nilikuwa na chat na rafiki yangu Lesa.
Mimi ni sio mtu na kaka yake. Mimi na wewe ni wapenzi. Tana, unajua sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa. Hivi mimi na wewe tunakaa kitandani, kitanda kimoja. Au rafiki yangu niambie basi nijue. Tuna muda gani mimi na wewe hatujakutana kimwili? Sasa hivi ukiangalia saa ni saa 6 hii ya usiku. Niko mimi na wewe hapa. Hakuna chochote ambacho kinachofanyika. Kweli mimi ni rafiki yako?
Hey, hey, hey.
Please naomba unapoongea na mimi jaribu kushusha sauti yako. Usinipandishie sauti.
Okay, come on. Sijaja hapa kupigiwa kelele.
Nakupigia kelele mimi.
Nisikilize about unachokiti.
Kwa hiyo mimi nakusumbua.
No, iko hivi. Nimekuja kupumzika. Iko hivi. Hicho unachokihitaji ki happening between me and you. Listen to me. Maybe kinaweza kuhappen tarehe 7 mwezi wa 11. Tofauti na hivyo Mau, I'm not ready.
Like serious?
Nahitaji kupumzika, sijaja kupigiwa kelele.
Tana. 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 Tana.
Oh, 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 oh. Oh, na na eh, eh. Ajani ya hewa nzuri sana, kibustani tukalale, ndotoni kukimbizana. Tulianza na msingi, sekondari, tumefika lenta na vichekesho vya pimbi.
Baby. Jamani. Sasa na ameenda wapi jamani? Ina maana kaamua kuondoka. Ina maana hajaona hata chembe ya sauti yangu. Hizi si dharau hizi. Hizi si dharau hizi. Eh? Hizi dharau hizi. Hizi ni dharau. Hivi Tana anajisahau kweli? Anasahau mimi mama wangu? Au kuna mwanaume kampata anamchanganya. Eh? Hizi ni dharau. Mapenzi ni kitu gani? Mimi nimevamia wapi? Mungu nakosea wapi mimi? Wapi napokosea? Wapi napokosea? Eh?
Lisa. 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 Yaani Lisa umekaa huku ndani umeplay mziki mkubwa unakera majirani alafu umekaa huku ndani unalia. Lisa. Lisa. Lisa, una shida gani rafiki yangu? Lisa. Lisa, wewe ni wa kukaa hapa ndani muda kama huu, umeplay mziki mkubwa unakera majirani alafu umejifungia huku ndani unalia. Like serious Lisa. Kinachokuleta ni kitu gani? Lisa, una shida gani rafiki yangu? Eh? Lisa, una shida gani rafiki yangu? Eh?
Nikuulize tu kitu. Labda mimi sijakamilika. Labda mimi niko tofauti na wengine. Kwani mimi Mungu kaniumba wakati gani? Kwa nini Mungu anaamua kuniadhibu kiasi hichi? Kwani mimi nimekosea wapi? Hakika nailaani ile siku ambayo mimi nimezaliwa. Naichukia. Nachukia.
Lisa, usiseme hivyo. Lisa, upaswi kusema hivyo. Una shida gani Lisa? Okay, anyway, mimi ni rafiki yako nimekuja hapa. Huko nyuma nilipotoka nimetoka na stress zangu kibao kuhusu Mau shemeji yako. Alafu nakuja hapa na kujikuta ni umejifungia ndani unalia pasipo kujua unalia. Lisa, unalia nini? Eh?
Ni bora mamangu angenitoa.
No.
Nisingekuwepo. Kwani mimi nina tofauti gani na wanawake wengine? Tena mimi sijakamilika.
Umekamilika rafiki yangu.
Mimi sipo sawa.
Uko sawa.
Kwa nini sasa?
Kwa nini nini?
Kwa nini? Kwa nini Derek?
Nini?
Kwa nini? Kwa nini Derek ananiumiza mimi kiasi hiki? Kwa nini Derek anaamua kunifanyia hivi? Tena nimekosea wapi? Kipi ambacho mimi sijafanya kwake? Kipi ambacho sijamwonyesha tena mimi ndo?
Lisa. Usilie basi na Lisa. Derek amefanya nini? Derek amefanya nini? Kulia sio suluhisho Lisa. Okay, niambie Derek amefanya nini? Nini kimetokea?
Kwa nini Derek? Kwa nini kila siku mimi naumia kwa sababu ya Derek? Kwa nini kila siku nilie kwa sababu ya Derek?
Na Lisa, come on my friend. Utakaa kila siku kulia kumwaga machozi kwa mwanaume ambaye anayekufanya mshikaji, kwa mwanaume ambaye anayekufanya rafiki, kwa mwanaume ambaye hujai kumwambia feelings zako, alafu unakaa huko ndani kujifungia unalia. Come on, Lisa. Are you serious?
Anna, mimi ni mwanamke.
I know.
Uliniambia nifanye hivi, nimefanya. Tena nimejipitisha mimi kila saa najizungusha. Derek haoni, haoni, Derek haelewi.
Sana Lisa. Lisa, unapokwama wapi ni wapi Lisa? Unapokwama ni wapi?
Sijui. Nimefanya kila kitu tena.
Okay. Don't cry. Unasikia? Usilie tena rafiki yangu. Unanielewa? Najisikia vibaya ukiwa unalia. And you know I love you so much. You are my friend. Unanielewa? Usilie kwa sababu ya mwanaume.
I love him.
I know that. Najua unaumia kwa sababu yake. Utatoa machozi mpaka lini kwa mwanaume anayekufanya ni mshikaji wake, kwa mwanaume unalala naye na kuchukulia kama mwanaume mwenzake?
I'm in love, Tana, please.
I know, I know.
I'm in love, please. Try to understand my feelings, please.
Okay. Nimekuelewa. Ni rafiki yangu. Nitafanya kile kitakachokufurahisha wewe. Unanisikia? Naomba nikwambie kitu kimoja. Uko radhi mimi nimtafute Derek? Nimweleze feelings zako.
Yes.
Uko tayari? Nipatie namba zake. Nikitoka hapa nitaenda kumtafuta, nitamwambia kila kitu kuhusu wewe.
Lisa, mimi yenyewe nimekuja hapa nina stress za Mau. Alafu unavyoona nimetoka kwake usiku huu siwezi kurudi. Try to understand. Nichukue simu nipe namba. Okay. Acha nikwambie kitu kimoja Lisa, sawa? Nipatie namba za Derek. Then mimi nitamtafuta. Unaelewa vizuri? Nitamwambia about your feelings. Nadhani atanielewa. Nipatie namba.
07 3 0759 34 04
Usilie. 93. Lisa, usilie tena, unanisikia? Nitafanya juu chini niweze kumwambia Derek feelings zako, unanielewa? Hapa yenyewe nilipo rafiki yangu nimekuja nina stress about Mau, lakini kwa vile siwezi kukuambia chochote, nimechoka na usiku huu siwezi kwenda kokote. Ninachokihitaji nipumzike. After hapo tomorrow nitadili na Derek. I hope atanielewa.
Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea, wangu wewe, mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea, wangu wewe.
Naomba tupumzike, usilie tena, nimechoka.